Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, we mtazamaji wa BinaTV, leo ni siku nyingine ambayo imetulia sana, siku ya Kinyamwezi. Tuko na star wa mziki anaitwa MUNIRAH PENDEZA kwenye exclusive ya leo. Kwa hiyo kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata interview kali ambazo waga na kuwekea hapo hapo. Mimi naitwa Mr. Mapromo, ndo tutakuwa mwanzo hadi mwisho wa hichi kipindi. Kaa na sisi, tunaenda kupiga story na MUNIRAH PENDEZA. Mambo vipi sister?
Mpoa, mambo.
Mzima kabisa.
Mimi mzima.
Umependeza sana.
Asante.
Nyamwezi mwingi
Mambo ya Pendeza Beauty Salon.
ndio anakufanya wewe unapendeza. Hivi waga unafanya mwenyewe hizo makeup na nini
Yeah. Yeah, makeup nafanya mwenyewe lakini nywele kuna mabinti wapo watakuhudumia.
ambao wanafanya, au umewakuta wanajua ukawachukua, ama ni watu umewafundisha pia?
Yeah. No, nimekuta wanajua mi nafanya nao tu kazi. Ni watu kutoka sehemu mbalimbali.
Kwa hiyo sasa hivi ofisi yako imeajiri pia watu wengine,
Yeah, imeajiri na watu wawili. Na mimi mwenyewe watatu.
kwa mko vizuri.
Sana.
Au wateja wakija hapa wanapata huduma gani na huduma gani?
Hapa tuna huduma ya nywele, tuna huduma ya makeup, tuna huduma ya kucha kama mnavyoona. Mambo ni
Ni moto au sio?
moto.
Sasa hivi umezidi kupendeza, watu wanauliza maswali mengi sana. Unanenepa, umetoka kwenye ile umbile ambalo ulikuwa nalo mwanzo. Watu wanajiuliza Munira labda ana mimba na vitu kama hivyo, na akawa wanahusisha hiyo mimba kwamba huenda ni eneo wa mitego. Kwa hiyo nikasema kwa sababu mimi nakuja kufanya nawe interview nitakuuliza haya maswali. Hili lina ukweli kiasi gani?
Mngekuwa mnaruhusu kufunua tumbo ningewafunulia. Sina mimba. Hem, niangalieni. Sina mimba, mnaniona sina mimba.
Unahisi kwa nini wanazungumza hivi
Ndio, ni kwa sababu nimeanza mziki nikiwa mtoto mdogo, sio miaka 19, sasa hizi naenda nakua. Kwa hiyo nafikiri mwili wangu ni huu hapa. Naenda na nenepa na kwa siwezi kujifanya tu bana nataka nikonde niamke nimekonda, au bana nataka ninenepe zaidi nikamka nimenenepa. Kunenepa na kukonda yote ni ukuaji tu. Alafu naenda taratibu, sio kwamba tu mnene basi wewe nenepa saizi nione.
kwa binadamu?
Haiwezekani.
Kwani kunenepa ni process
Ni process pia. Mazingira labda saizi vishida vidogo vidogo vimeisha pia, sina stress. Lazima mtu unenepe.
au sio? Unahisi kwa nini walikuwa wanahusisha hiyo mimba na eneo wa mitego kwamba huenda ni ya kwake?
Mimi siwezi jua. Kwa sababu naye keshahusishwa na vitu vingi, kuhusishwa na swala hili la mimba, siwezi jua. Sina mimba.
Kuna wakati mlikuwa mna date labda mpaka inafikia anahusishwa
Hapana, tujai kudate. Sijai kusema popote. Sijai kudate naye.
kweli?
Yeah.
Ila mambo yaliyopo mtaani au watu wanavyozungumza ni kwamba mlikuwa kwenye mahusiano ila mliachana na ikapelekea mpaka wewe kama kuvujisha picha zake za utupu na kumtumia Mange Kimambi. Lina ukweli kiasi gani?
Sasa mimi Mange Kimambi namtoa wapi? Hebu fikiria tuanzie hapo, namtoa wapi? No, mimi hakuna.
Anapatikana, ukimdia mtu anajibu.
Mimi namuogopa yule dada.
Zile picha zilimfikiaje?
Mimi sijui, mimi huwa ni mtu wa vitu vyangu na post naeka status. Kwa hiyo yaweza kuwa mnao view status zangu watu kama nyie, marafiki zetu. I don't know ilikuwaje, lakini mimi mwenyewe nilishangaa nilijikuta kule.
Haiwezi kuwa kawaida. Ina maana mpaka linamfikia mtu kama yule, ina maana kuna kitu kilikuwepo nyuma. Kilikuwepo nini labda?
Mimi mwenyewe hata sielewi. Unajua baada ya zile video pia nilikuwa surprised, yeah. Yaani sielewi, yani mpaka nafika pale sielewi. Ninachojua tu mimi nilikuwa ni shabiki yake, nilikuwa msanii wake. Kwa hiyo kama pale tulikuwa kwenye show tu, yuko ana perform bosi wetu, mimi nimekaa na snap nyimbo yake, nikaweka status, hicho ndicho nilichokifanya. Kwa hiyo
Unahisi kwa nini iliandikwa kwamba wewe ni mpenzi wake, yani wewe ndo mwanamke wake? Kwa nini Mange aliandika hivi?
hapana, Nay huwa na mwanamke wake na huwa anampost, kila mtu anafahamu. Kwa hiyo hiyo mtu anaweza kusema chochote. Mtu wala huwezi kumkataza mtu kusema. Mtu anaweza kusema chochote na chochote kikatokea. Yes.
Ulijisikiaje labda hiyo siku na nini kilikuwa kina load kwenye akili yako?
Kwanza niliogopa. Pili, familia. Mimi nina familia naiheshimu sana, naipenda sana. Kwa hiyo ilipotokea vile niliogopa sana, nikasema kwa kuhusu wazazi wangu itakuwaje. Cha kufanya kila alilokuwa ananitumia tu nikawa namjibu nimeona ili akaushe, nimeona ili akaushe, nimeona ehe. Kwa sababu ningeanza Mungu, yani kutaka kumuonesha mtu nimeogopa, ila niliogopa sana. Na pia Sikutaka kufanya interview yoyote kwa wakati ule wala kuposti chochote kwa wakati ule, kwa sababu unajua ukifanya hivyo vitu vinapoa. Lakini ningeanza jamani, sio na mimi na kitu kilikuwa kikubwa.
Ingeenda viral.
Ina maana mpaka ninavyoongea mpaka wewe na wewe sasa hivi mimi akijamfikia hata babangu hajaona ya.
Uliweza kumuuliza Mange kwa nini anafanya vile labda?
Aka ningemuuliza tena ningeanza kaniuliza, amesema ifutwe, umeona ni kweli, usi unaelewa? Kwa hiyo mimi aka no, mimi aka nimekausha tu, sasa nitafanyaje?
Kwa nini anataka ifutwe? Nay wa Mitego nadhani alikutafuta baada ya hiyo moment. Nini mlizungumza kwa ule muda?
Hatukuongea.
Kukutafuta wapi?
Hatukuongelea kabisa hilo swala, yani hatukuongea.
Alikutafuta.
Hatujatafutana.
Kwa hiyo huenda hiyo ndio imefanya kuwa na chuki zaidi kati yako wewe na yeye.
Hatuchukiani, mbona tunaonana, naenda Free Nation, na record Free Nation, tunaonana pale. Yaani hatukutafutana kuongea hiyo issue, ila tunaonana.
Lakini kwa namna mambo yanavyozungumzwa kwamba kiuhalisia zile picha wewe ndio uliyemtumia Mange.
Hapana, nionyeshe simu yangu. Sijawahi. No.
Kwa nini wanahisi hivyo kwamba zile picha ulizotuma wewe?
Mimi siwezi kukataza hata
Ulikuwa nazo lakini hizo picha wewe ulishakuwa nazo
wote tunazo.
wewe na yeye.
Na Nay.
Sijakuelewa yani wote mnazo hizo picha ambazo nani aliziposti.
Kwani ni picha mbaya? Ni kitu ambacho nishakuweka status, ina maana hata alomtumia Mange pia anacho. Kwa hiyo mimi sijui nani nani. Hata kama wewe una view status zangu tayari unacho.
Kuna picha niliona yuko kama washroom vile, Nay wa Mitego. Ile pia ni uliweka status wewe?
Mimi sijui. Hiyo naona imeungwa tu upande wangu. Sijui kwa kweli.
Lakini huko
Sijui wala sihusiani na hiyo picha.
lakini unayo.
Sina.
So, kiuhalisia ni kuwa Munira anajaribu kutukataa, lakini kuna vitu vingi anavijua, na kwa sababu bado tunaendelea na interview nadhani anaweza kuwa anafunguka kadri tunavyozidi kwenda.
Hata sijapiga mimi, no. Sio mimi.
Kuna ugomvi nadhani ulikuwepo kati yako wewe na mke yani na Amin demu wake mwingine wa Nay kwa kama mli hiyo ndio ikapelekea wewe kumtumia Mange hizo picha. Ili na lenyewe lina ukweli kiasi.
Mimi sijawahi kugombana na demu yoyote wa Nay wa Mitego.
Ulishawahi kumfumania?
Sijawahi kwa nini mfumanie sio bwanangu? Jamani, mbona mnanilazimisha nikubali vitu ambavyo havipo? Sijawahi kumfumania. Sijawahi kumfumania, sijawahi kugombana na mwanamke wake yoyote. Na kwa nini nigombane na mwanamke wake? Siwezi.
Lakini mahusiano sasa hivi yakoje wewe na Nay wa Mitego?
Kama tulivyokuwa zamani.
Pamoja na kuonesha kuwa mlikuwa kwenye mahusiano na account kubwa kama ya Mange kupost na vitu kama hivyo hapo na vitu kama hivyo, lakini still bado mko marafiki kama kipindi kile cha mwanzo.
Yeah, sisi ni kwa nini tuache urafiki kwa sababu ya Mange? Haiwezekani.
Kuna nini cha kumwambia Mange?
Kwa kweli mimi sina cha kumwambia.
Hivi umbea wako unaupenda? Kuna wakati unaufuatilia?
Ya sana naupenda na eh?
Unahisi kwa nini unaupenda? Kwa nini unaupenda?
Unajua Mange anatuonesha vitu vingi ambavyo hatujui. Hata watu mnaweza kukaa mnahisi ila kweli ila kweli, anawaambia jamani hichi kitu ni kweli, kija siku tatu kweli mnakiona hiki hapo. Kwa hiyo nampenda, namfuatilia. Hivyo.
Kwa hiyo kila kitu anachofanya ni sahihi.
Anachofanya ni yuko sawa, yuko sawa eh.
Kwa hata kukukwaza kumbe.
Wala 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 wala.
Kuna sehemu uliona ilikufikisha.
Yes. Yeah, alivyonipost yeye. Yeah. Nilikuwa na followers 26K, saizi na 29K.
Kwako ni faida. Ni kama kamtaji kabisa.
Jamani kamtaji jamani.
Una nini cha kumwambia?
Sema tu ana hela kunizidi, ningempa hela ya soda kwa kuniposti tu vile.
Una nini cha kumwambia leo na kama anaitazama hii interview?
Oh, nampenda. Pia aendelee kutusanua tusivyovijua. By the way, anisupport, mimi ni msanii. Yeah, na very soon naenda kuachia ngoma yangu mpya, video yangu. Kwa hiyo kama dada naomba support yake.
Hivi kati ya Mange Kimambi na Kalima Story, yupi ambaye unampenda kabisa kwenye umbea na nini, au yupi ambaye wewe haiwezi kupita siku bila kuitazama page yake?
Mange.
Wana utofauti gani?
Yule ombe wake international.
Kwa huyu Kalima Story ni local.
Oh, sio huwa mjini mjini, yes. No, Mange international bana. Si unajua
Basi hiyo nimefurahi sana na nadhani pia mtazamaji wetu atakuwa amelijua hilo kutoka kwa Munirah Pendeza. Umekuwa mwanaharakati, umekuwa mtu ambaye unapambania game, umekuwa kimya. Lakini nimesikia tetesi kuwa unarudi upya. Hem, tuambie kuhusu Ujio wako sasa hivi.
Kwanza kabisa sikuwa kimya. Nilikuwa tu nimewapa na wafasi watu wengine. Ukiangalia background yangu mimi ni mtu wa kuachia ngoma kila mwezi. Ina maana ikienda miezi 8 nina ngoma 8 ndani ya miezi 8. Ni kitu ambacho ni kikubwa sana ambao kwa wasanii mchanga kama mimi kwa kufanya vitu kama hivyo.
Afu ni audio na video nawaambia kwa sababu mimi najua pia.
Kwa hiyo sasa nikawa tu nimewapa nafasi na watu wengine waliokuwa wanasema tunabanamana. Unajua hata kwa nafasi niliyopo kuna mtu lazima anaona Munira ananiumiza, Munira ananibana, Munira anafanyaje. Kwa hiyo nikaona wale wanaoona mimi ninafanya ni rahisi na nini na wao wafanye, nimeona wameshindwa kutumia nafasi.
Unarudi
Kwa hiyo sio narudi, sikuwa nimeenda popote. Tunaanza kuachia back to back.
kama kawaida.
Yes, mwendo juu ya mwendo.
Kwa kazi mpya waitegemee lini mashabiki zako ambao pia wamemisi kazi yako kwa muda mrefu?
Mwezi huu tunaachia video rasmi.
Tarehe official
Tarehe official sikupi, ila mwezi huu tunaachia.
au sio?
Yeah.
Mwezi huu kitu kinadondoka.
Mwezi huu audio na video kama kawaida.
Audio na video kama au sio? Hilo limeeleweka. Audio umerekodia wapi na video anafanya nani labda? Kwa kutuibia.
Audio nimerekodi kwa Tracks, mastering kwa Mr. LOG, and video nimefanya director anaitwa Jaden.
Na hiyo yote imetokana kwenda kurekodi huko kwa sikupeleka kwa Mr. Erojini kwa sababu kule kwa naye kidogo ndo hivyo.
No, no. Kwa nini nina ngoma pia?
Kwa nini stock ya?
Subiri, eh?
Kwa nini stock ya kwa nini?
Ya kwa nini haiko tayari? Ile kule iko tayari. Kwa hiyo mkae kwa kutulia. Ya, mkae msubiri. Kuna ngoma inakuja ya Munira Pendeza featuring Naomi Tego, yaani hapo msubiri. Kuweni wapole, kuweni wapole.
Hakuna namna. Wakae kwa kutulia.
Hakuna namna. Yeah.
Sasa kuna labda kuna msanii ambaye unaona huyu kama hii nafasi alikuwa haistahili, ilikuwa inanistahili mimi, afu iko pale, unahisi kwamba unaenda kuichukua kabisa, ni msanii gani wa kike?
Hapana. Mimi na imani kila mtu anakaa katika nafasi yake. Kila mtu anajua anakipambania nini. Alichokipambania huyo aliyepo kwenye nafasi yake ndicho anachostahili. Mimi Munira napambania kitu kingine na ndicho nitakachokipata. Kwa hiyo kila mtu mawazo yake, ana malengo yake, ana fikra zake. Kwa hiyo kila aliyepo kwenye nafasi yake mimi naona anastahili na acha aendelee kuwa pale. Acha na mimi nitafute ya kwangu.
Au sio? Kuna hili swala la Babu Tale na Rudiva. Rudiva amelia sana kuonesha kwamba ni kama zile juhudi anazozionyesha kwenye game watu hawazichukulii kwa ukubwa kiasi kile. Akimzungumzia Babu Tale ni mtu ambaye anaujua muziki na anaujua changamoto ambazo wadada wanapitia. Wewe una nini cha kuzungumza? Kama ingekuwa ni wewe, unge comment nini hapo? Yaani wewe ndo Rudiva au
Mimi no, usiniweke mimi kuwa yeye. Ukiniweka niwe pale ina maana unataka nimkandamize mmoja. Niweke mtu wa pembeni wajaji wote wale wawili.
sawa, wewe refa
Iko hivi. Kwa alichokisema Babu Tale kwa upande wake hajakosea. Pia Lulu Diva hajakosewa. Kinachotakiwa ni kwamba Lulu Diva aongeze juhudi. Yaani hiyo ni kama challenge, watu wameonyesha sawa unajitahidi unafanya hivi, lakini bado yani wewe unavyoona umefika pale, yani bado kaza. Si umeelewa? Mimi nahisi hilo ndo lengo la Babu Tale. Yule anatakiwa akaze.
Ndio hapo hapo nataka nikuulize. Kupewa ile 550,000, unanielewa? Na Kasimu kupewa hiyo 50,000. Sasa nauliza hapo hapo, swali langu la msingi liko hapo. Alikuwa anastahili kupewa hiyo 550,000 Rudiva? Na ni Basata COSOTA ya.
Hapana.
Mira alikuwa stahili.
550,000 ilikuwa inamstahili Kasim Mganga.
Unahisi kwa nini?
Eh?
Unahisi kwa nini?
Jamani, wewe mwenyewe uoni nahisi kwa nini? Pale
Kwa unahisi kwamba COSOTA kuna namna wanapendelea?
sio kwamba wanapendelea, sijui wao wanaangalia nini. Mimi pia na lile swali la kama la Babu Tale, sijui wao wanaangalia nini au wanaangalia kigezo kipi cha kumfanya yule apate 550,000 huyo apate shilingi 50,000.
Kama ungekuwa ni wewe ungekuwa unampa Kasimu Mganga.
Mimi COSOTA.
COSOTA.
Kama mimi COSOTA, yes. Ukweli uko hivyo.
Kwa wao na nini cha kuwashauri, kwa sababu inaonekana Ruru kama kapanic na hiyo mambo.
Kwa shauri cha kufanya, yani hapo mimi naona Babu Tale kakusanya kwa watu wengi Wasanii kama Lulu Diva wako wengi. Kwa hiyo alichokifanya yeye kawajumuisha wote, afu jina la Lulu Diva ndio limemwejea kichwani. Kumbe hata mazungumzo yake alikuwa labda hata kutaka kumtaja Lulu Diva, alikuwa anataka kuwa mention wengi kwa sababu hata kwa Kasim Ganga, wasanii kama Kasim Ganga na saizi wanapata pesa kidogo, wapo pia wengi. Cha kufanya tu mimi naomba tukaze, Lulu Diva kaza, hivyo usimchukie Babu Tale, sijui ukafanyaje ukafanyaje. Cha kufanya tu kaza pia huko anachokiona mheshimiwa aje akione kweli sasa hizi Lulu Diva anakistahili. Yeah, sio Lulu Diva tu, wasanii wote kama yeye wakaze ili waone kweli hata kweli hii kweli unastahili. Yes.
Sijui kama itakuwa ni vyema kukuuliza hili swali. Wewe ni kati ya mtu ambaye pia unamlea mwanao ukiwa wewe kama wewe single mother, si ndio hivyo? Juzi nilimuona nani huyu Gigman pia akiwa analalamika kwa mzazi mwenzake Mojay na vitu kama hivyo. Unahisi kile anachokifanya kwenye social media ni kizuri, kuna kitu kinatengeneza, kinajenga?
Nani analalamikia mwenzie?
Nani Gigman? Yaani ni kama kuna shida, yani ile kuonyeshana, mara huyu kaposti mpenzi wake amwambia wewe hauna mambo haya. Yani kuna namna, kuna kaligi kanaendelea hapo yani.
Haya mwenzangu, mimi mambo haya yanihusu. Hatuwezi kujua kipindi wanadate walikuwa wanaambiana nini, na saa hizi wameachana ndo wanafanyana yao wanayofanyiana. Wao ndo wanajuana zaidi, wao ndo wanajua nikimfanyia hivi namgusa wapi na huyu nikimfanyia hivi mwenzangu namgusa wapi. Kwa hiyo wanajua waliopo katika mahusiano.
Hivi kwani mkiachana kuna ulazima wa kuja kwenye social media kuambia watu mmeachana? Au kuna ulazima huo?
Hapana, lakini kinategemea na aina ya mahusiano yaliyopo. Ehe.
Kama ni mahusiano ya famous ndio
Yeah, mahusiano ya famous hata asiposema huyu ni mpenzi wangu, ikijionyesha tu ni wapenzi, hata mkionyesha mmeachana, mmeambiwa nyewe mlikuwa wapenzi na mmeachana. Hiyo inatokea. Lakini kuna watu wangapi humu duniani wana mahusiano na wanaachana leo kesho? Tena sio tu hivi mahusiano, ndoa zinavunjika na hatufahamu. Yaani hiyo ni kwa sababu tunawajua, tunawafuatilia, tunawaona, ndio maana inatokea tunajua. Yeah.
Basi hivi karibuni nadhani kuna tukio ambalo limetikisa tuseme ni Tanzania nzima na nje ya Tanzania. Kuna mdada aliuawa na mume wake Mwanza. Kwa taarifa nilizokuwa nazo ni kwamba alikuwa rafiki yako sana, ni mtu ambaye mlikuwa mnahang pamoja na vitu kama hivyo. Unamzungumziaje au hilo tukio wewe ulipokeaje?
Sema ukweli, mimi kama mimi binafsi limenigusa, maana taarifa ya kwanza kuisikia ilikuwa Munira Salha kapiga risasi na mume wake risasi 7. Kiuharaka lazima useme kwa nini kafanya hivi, lazima uumie. Lakini tena taarifa nyingine inakuja, mwanaume kapigwa risasi. Kwa hiyo ukweli wanao marehemu. Kwa hiyo sisi tu tunafanya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, tunawaombea mahala pema waende. Basi sina cha kuongezea.
Mlishawahi kuwa pamoja yani kama washikaji?
Yeah, ni rafiki yangu sana Swalha. Kuna muda alikuwa wifi yangu, alishai kudate na kakaangu before. Kwa hiyo yani ni hivyo tunajuana sana. Yeah, ndio kindakindaki.
Kwa hiyo ni kati ya watu ambao ilikuumiza,
Yeah, iliniumiza, lakini siwezi kumjaji yeye wala Saidi yeye, kwa sababu wao ndo wanajua nini kilitokea hapo. Lakini Saidi leo angekuwa hajajiua na yeye amekamatwa, lazima labda kuna vitu angeongea tukajua kwa nini alifanya hivyo, lakini sina ninachokijua, no comment. Naombea tu dua njema.
au sio? Lakini hapo hapo tumepatwa na msiba mwingine, amini kwa wale ambao wako Mwanza walikuwa wanamjua Queen Halima. Alikuwa ni mpambanaji, anapambania sanaa yake, lakini bahati mbaya ndio hivyo, Mungu akampenda zaidi. Uliwahi kuwa karibu naye na nini ambacho labda ulijifunza kutoka kwake?
Queen Halima nishawahi kuwa karibu naye before, kabla hajaanza kuimba. Mimi sijaanza kuimba, niko mtoto ninasoma. Kuna mahusiano fulani nilikuwa navyo zamani. Kwa hiyo mama yake na yule kijana nilokuwa na date naye alikuwa ni shoga yake na Queen Halima. Kwa hiyo Queen Halima alikuwa kama mama. Msajua ile wanangu wewe, hivyo. Ana upendo, ana roho nzuri, hana shida, anapenda sana watu, anapenda kusaidia watu. Kwa hiyo yani ana moyo wa kipekee. Yeah.
Unahisi namna ambavyo msiba wake ulivyochukuliwa na wana Mwanza ama wanasanaa wa Mwanza, ulistahili kuchukuliwa hivyo?
Nikisema hujastahili nakosea, nikisema inastahili nakosea pia.
Mimi hapo sina cha.
Unahisi kwa nini unasema kwamba ukisema inastahili unakosea? Kuna namna ambavyo hakutendewa haki kwa upande huu
Yes, kuna namna ambavyo hakutendewa haki kama msanii ambaye alikuwa anajitoa sana kwa vijana waliokuwa wanajitafuta Mwanza, alikuwa anajitoa sana kwao, lakini naona wao ndio wamekuwa wa kwanza kumwangusha. Yes, hawajatokea msibani, wengi hawajaenda msibani, wengi wameleta makelele kwenye magroup ya kwa group linaeleza kabisa bana tunahitaji hiki na hiki hiki msibani, lakini hakuna kilichofanyika. Basi hatuna budi zaidi tu ya kuomba tu wazike salama, basi msiba ukaisha, lakini hajatendewa haki.
kabisa, kwa namna ambavyo hata mimi nilikuwa namjua Queen Halima, ni mtu ambaye alikuwa anapambania kila kitu ambacho kinakuja mbele.
Ametokea mbele. Alafu pia alikuwa alijitoa sana kwa wana Mwanza, aliwapa ushirikiano sana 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 sana, lakini ndio hivyo, kila mtu ana kitu chake, kila mtu ana namna anavyombeba mwenzie. Yeah, kwa hiyo tusiwahukumu sana wana Mwanza, ila kwa ushauri wangu wasanii wa Mwanza inabidi wabadilike. Wabadilike sana. Tunapokuwa na raha tuwe pamoja, tunapokuwa na shida tuwe pamoja. Wasanii wa Mwanza kinachotufelisha hatupendani, hatushirikiani. Mtu akishaanza kupata nafasi ya kuonekana anajiona yeye ndo yeye kamaliza kila kitu, utamwambia nini? Ndio hicho kinawafanya akianguka msanii wa Mwanza, akirudi Mwanza wana Mwanza waga wanamdharau. Fuatilia wale wasanii wote wa Mwanza. Mwanza lazima ikudharau kwa sababu mkiwa juu, yani mnajikuta nyie ndo mnyamba, nyie ndo nyie. Alafu ukija kudondoka tayari unapotea.
Au sio? Kwa hapa mjini kuna wasanii wengi wa Mwanza ambao wapo, wakina Yankila, wakina Afid Q. Kuna msanii yupi ambaye ulishawahi kukutana naye labda mka share idea mkabadilishana mkiwa kama wa Mwanza wote?
Au sijawahi.
Unahisi kwa nini inakuwa
Wanalinga hao wewe, wanajisikia sana, wanajikuta wao wamemaliza. Hao yani hata tumchukulie mfano Fid Q. Fid Q alikuwa na uwezo wa kusema leo naibeba Mwanza. Sawa. Au hata akawa anaandaa maybe chochote ambacho anajua kila mwaka mimi nitamtoa msanii mmoja wa Mwanza. Ala uwezo huo anao yeye na huyo Yankila kwa brand yao waliokuwa nayo, lakini hamna wanachokifanyia paka Mwanza.
kwa brand yao
Mimi nikiwa hapa Dar es Salaam, ukiniuliza una msanii gani unajivunia Mwanza, sijui ni wapi Mwanza, lazima tutakutajia Fid Q. Mtu yoyote awe ni wa kuigiza, awe wa kuigiza, awe wa nini, ukimuuliza atakutajia Fid Q labda na Yankila. Si umeelewa? Lakini kiuhalisia uliopo, mimi kama mimi ukiniuliza nitakutajia msanii mwingine.
ambaye ni nani?
Mimi kutoka moyo nitakwambia Munira Pendeza, nikwambie nani?
Unaja kumpa shavu mtu mwingine.
Sina cha kumpa shavu. Labda tukaulize huko mikoani huko kwa wengine huko ndio utasema Fid Q sina Yankila. Lakini tukiwepo Mwanza sio hata uniulize sijui nani, sikutajii. Kwa sababu hamna wanachokifanyia, lakini wakikaa kwenye nyimbo zao utasikia mimi Rock City Mwanza mjua.
Unaona kweli
Jamani, tusaidiane, tupendane, mmetangulia sawa, lakini kuna kushuka. Walikuwepo wasanii wa Mwanza, wewe fuatilia wasanii wa Mwanza wengi wanakujaga afu wanakufa. Hawana ushirikiano, hawapendani, wana roho mbaya, akitoka anavimbia kila mtu, anafanyaje? Angalia, tuchukue mfano wasanii wa Arusha, Mbeya. Hao jamaa huambii kitu, wanabebana. Kukiwa kuna jambo wanaitana, wanapendana na wanafanya kazi kabisa, unawaona. Unaweza ukaitwa sehemu ukaenda ukawakuta wote Mbeya nzima.
wamekaa pale.
Mbeya nzima. Ukienda sehemu unaweza kukuta ni Arusha, ni Arusha tu, lakini Mwanza mji wa mawe.
Ngumu hicho kitu hakitokei.
Ngumu, ngumu.
Unahisi nini kinakosewa hapo? Waliotutangulia au waliotangulia au ni nini kinasababisha hayo yote? Umoja kwa nini haupo?
Ni wote tu nafikiri sio ni tabia za watu wa Mwanza, kwa sababu kama waliotutangulia ndo walikuwa na hizo tabia, kwa nini sisi tusizibadilishe? Hazijabadilika pia. Kwa hiyo sisi sio ni tabia zao za kulinga, lakini sio ni ushamba. Mwanza mnasumbuliwa na ushamba. Ukionekana tu siku moja sio kwenye hata nyimbo yake ikipigwa Channel 10, akija kesho yake anakuvimbia. Hata jana mlikuwa mnaongea. Wao wajui watu wa Mwanza. Huo ni ushamba. Mwanza acheni ushamba, tufanyeni kazi, tupendane, bebaneni.
Au sio?
Ushamba sana afu yaani mtu anaweza sijui hata ni watafsirije, ila hicho ndio kinachotuferisha. Sasa hizi wewe niambie kuna Yuko wapi sasa?
Haupo.
Ndio msubiri ni trend mimi afu muone nitakavyowashika mkono.
Wakusubirie wewe. Munira anakuambia nafasi ni ya kwake na yeye atakuja kuiokoa Mwanza. Kingine ambacho napenda mimi nimeshangaa kiuhalisia kwa sababu mimi ninakufahamu way back na vitu kama hivyo. Umekuja mjini kwa muda mfupi lakini umekuwa na mafanikio makubwa na mafanikio yamekuwa na maswali mengi, unajua watu wanajiuliza vitu vingi, ama umeingia kwenye hizi dini ambazo ni za namna gani za kishetani, watu wanaulizana huko. Kwa mimi kwa sababu nimefika hapa nikasema sio mbaya tulizungumze. Umekuwa na saluni kubwa sana ambayo inawafanyia wasanii wakubwa makeup na vitu kama hivyo. Lakini pia umekuja na gari mpya kabisa Crown, na ambayo kwa naye tutazama ndo tunafanyia interview yetu leo. Sasa haya watu wanajiuliza imewezekanaje kwa muda mfupi kiasi hichi baada ya wewe kutoka Mwanza?
Nafikiri kila mtu anapambania kombe lake, kila mtu anajua nafasi gani anaitaka. Kwa hiyo ni malengo, plan, afu kila kitu mimi naona kinawezekana.
Yaani kwa kawaida asitujibu kawaida. Kwenye hizi sasa ambazo zinaonyesha kwamba labda umeingia kwenye hizi dini za Freemason na vitu kama hivyo.
Ndio kwa ongezea Freemason.
Walikuwa wanazungumza watu kwamba labda Munira haiwezekani, mbona kama anakuja spidi sana. Hili lina ukweli kiasi gani?
Hapana, sijaingia huko kwenye dini yoyote. Nafanya tu kazi kwa bidii. By the way, niliomba mtaji nyumbani nikapewa, nikaanza biashara ndogo ndogo mpaka nafika hapa nafanya biashara. Ya, nafanya kazi, najituma, napenda kufanya kazi.
Hii Crown imeshuka muda si, yani haina hata mwezi mjini. Mimi nalijua hilo. Haina hata mwezi mjini hapa. Na umeagiza kabisa mpya kabisa D. Inawezekanaje? Na hii ni milioni mia ngapi?
Sio gharama sana. Ni milioni 12.
Milioni 12. Ofisi siku zile ulituambia milioni 11, milioni 12 jumlisha 11 na kwa ngapi?
Si milioni 11 huoni nimeuziwa na mtu, sijaenda wewe. Mbona unataka kunifanya? Huoni nimenunua kwa mtu nishaitumia.
Kuna uwezekano unaficha tu kwa sababu watu wasikuataki sana, kwa sababu wasanii mna hizo pia.
No, sasa uniataki na nini?
Huo ndio ukweli.
Ni na nini? Hapana, ni kawaida tu. Nafikiri nimejipanga na najua ninachokitaka, najua ninachokifanya. Kwa hiyo ndio maana mtu labda mnaona ni surprise. Sio surprise kwa sababu hamkai na mimi, hamshindi na mimi, hamnioni ninavyohaswa, hamnioni ninavyohangaika. Yeah.
Lakini ni mafanikio mazuri kwa huo muda uliokaa da.
Nashukuru, namshukuru sana Mungu. Makubwa makubwa sana. Mimi mwenyewe nikikaa sometimes
Hivi ni mimi.
mimi kuna muda nilikuwa najiona mimi nitakuwa hivi lini, lakini sasa hapana, mimi
Ni msichana gani aliyekuwa anakuinspire sana mjini kwa maisha anayoyaishi yani?
hapa hapa da. Hayupo. Hayupo.
Yaani kuna mtu alikuwa anaona maisha yako na bata analokula na nini?
Hayupo, wewe hayupo.
Usiniambie.
Kwa sababu hao walikuwa wanakula bata hapa, walikuwa wanakuja kula bata na kwetu Mwanza. Kwa hiyo tulikuwa tunawaona. Ukikaa na mtu dakika mbili siku mbili unamjua wewe ni mtu namna gani, hela hana au hana, ana pretend au pretend. Kwa hiyo ni hamna alikuwa anani-inspire. Ni mimi tu napenda vitu vizuri, napenda kuishi maisha mazuri.
Safi sana. Nimependa na hicho ni kitu ambacho wadada wengi au watu wengi wanabidi wajifunze kutoka kwako. Nikuulize swali moja tu la kizushi. Hivi ilishawahi kutokea au kadeti na yani mkashare, I mean, mkashare wewe mwanaume mmoja wewe na rafiki yako kwa bahati mbaya ama kwa makusudi?
Tukashare? Hapana.
Haje kutokea.
Nikashare? Hapana.
Yaani kwa bahati mbaya ama kwa makusudi kuna hilo na
Kushare kupo, ila umesema na rafiki yangu. Na rafiki yangu hiyo hapana. Ila kama kushare kupo na watu huko tusiwajua.
lakini wewe na rafiki hakuna ama ndugu hapana. Au sio? Asante sana. Mimi nikushukuru kwa sababu nadhani tumezungumza vitu vingi sana, lakini pia nikupe hongera kwa maana ni mdada ambaye unajitendea haki, nizungumze hivyo, kwa maana unapambana na unapambania ndoto zako. Naamini miaka miwili mitatu utakuwa mtu mkubwa sana hapa Dar es Salaam.
Inshallah uwe na mdomo mzuri, usio unaniongelea kinafiki. Nashukuru sana, nashukuru sana. Yeah.
Basi mimi nikupe nafasi labda ya kuambia mashabiki zako, wadau, watu waliokumisi na vitu kama hivyo, nafasi kwako, na mtu akitaka kusupport kupata kazi zako anakupataje hivyo?
Acha nishike nijitambulishe.
Me are the number one dancer kwela kame, nachezesha madada na makakastani, nafanya nachofanya na uhakika sivamini, niko sawa kile dala kupagawisha jameni timboni. Yo, original thing there, money la money mafia na you don't know chapa cha. Jamani, msiache kusubscribe katika YouTube channel yangu, inapatikana kwa jina la Munirah Pendeza. Instagram natumia Unstoppable Pendeza. Pia msiache kuja kunisupport saluni kwangu, tunafanya kila kitu, urembo wote. Saluni ipo Sinza Kamanyora, mkabala na shule ya Mugabe. Karibuni sana jamani, stay tuned, wiki ijayo ngoma mpya. Chao.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.